Rais William Ruto amemteua aliyekuwa jaji mkuu David Maraga kuongoza jopo kazi la wanachama 23 la kushughulikia marekebisho katika huduma ya kitaifa ya polisi na ile ya magereza. Kwenye arifa katika gazeti rasmi la serikali, kiongozi wa taifa pia amemteua Carole Kariuki kuwa naibu mwenyekiti wa jopo kazi hilo.
Rais William Ruto kwenye arafa katika gazeti rasmi la serikali toleo la jana aliteua jopo kazi la kutafuta njia za kuimarisha masharti na hali ya kikazi ya maafisa wa polisi na wale wa huduma ya magereza. Aliyekuwa jaji mkuu David Maraga ndiye mwenyekiti wa jopo kazi hilo lenye wanachama 23 akisaidiwa na Carole Kariuki. Wanachama wengine wa jopo kazi hilo walioteuliwa na rais ni Moffat Mureithi Kangi, John Ole Moyaki, Ibrahim Jilo Guyo, Richard Kirundi, Elizabeth Mweni na Roslyn Odede. Wengine ni Joash Odhiambo Dache, Dorin Muthaura, Albert Mwenda, Terry Chebet Maina, Hassan Sheikh Mohamed, Simiyu Warunga, Mutuma Ruteere, Ann Arere, Stephen Kayonga, Jaffa Mohamed, Sami Chepkwony na Khadija Mire. Akiliteua jopo kazi hilo, rais alisema changamoto za maslahi zinaendelea kuathiri utendakazi wa maafisa wa polisi na wenzao wa magereza. Jopo kazi hilo limepewa jukumu la kushughulikia maslahi mbalimbali yakiwemo yale ya kisheria, sera, utawala na mpangilio wa utendakazi ambayo yanaathiri utendakazi wao. Vilevile litachagua na kupendekeza jinsi maslahi ya maafisa hao yatakavyoimarishwa.